Bismillahi rahmani rahim.
Islam inakuletea Mwangaza wa Dini Yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na huruma wake na msamaha wake atuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislam mpendwa wa Rais TV Nurul Islam, karibu mara nyingine kwa kufuatilia vipindi vyetu, vipindi vya dini tukufu ya Uislam, vipindi ambavyo vinakufikisha katika kuuelewa Uislamu wako na kujaribu kukusogeza kunako maisha yaliyokuwa bora ya utiifu na unyenyekevu. Muda utakapofikia wa kutoka, utoke hali ya kuwa umeridhiwa na muumba wako, hali ya kuwa uko mfuasi wa mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ili uwe unapata vipindi vyetu, jaribu mara kwa mara kuwa unafuata maelekezo na ushauri utakayoelekezwa, ili vipindi vinapowadia uwe unavipata bila kusumbuka. Ndugu yangu Muislam, katika siku ya leo tunakuletea, aidha tunakumbushana ubora wa kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtume ambaye Allah tabaraka wa taala amemsifu ndani ya Qur'ani, akatangaza ndani ya Qur'ani akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Muhammad, hatukukutuma duniani, hatukukuagiza duniani isipokuwa ukawe rehma kwa ulimwengu wote. Kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuletwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuwa rehma, ni kuwa huruma, ni kuwasaidia watu, ni kuwatuliza watu, ni kupata watu kile ambacho kinaweza kikawapa amani na usalama na utulivu katika maisha ya hapa duniani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa kwamba wewe utajaaliwa ukawa mfuasi wa Mtume Muhammad, ikiwa kwamba wewe utajaaliwa ukawa chini ya nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kwamba wewe utajaaliwa ukawa mtiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi elewa mtume kwako ni rehma, mtume kwako ni amani. Utapata usalama wa hapa duniani, utapata usalama wa kaburini, utapata usalama wa maisha ya baada ya kaburini, kwa wewe kuwa mtiifu na mnyenyekevu, kwa sababu mtume huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakuletwa isipokuwa alikuja kuwaokoa watu, kuwaonesha watu yaliyokuwa mazuri na kuwaonesha watu yaliyokuwa mabaya, na kuwaonesha watu njia ya kuwafikisha kwa Mola wao, na kuwaonesha watu njia ambayo kama wataifuata inaweza ikawasababishia kufika sehemu ambayo iliyokuwa mbaya. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akatuonesha sisi wanadamu kwamba kuna ulazima wa kumfuata mtume, kuna ulazima wa kuwa nyuma ya nyayo zake, kuna ulazima wa kufuata yale yote ambayo aliyokuja nayo, yawe makubwa, yawe madogo, yawe ya kupendeza, lazima tumfuate mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama huwa al-ikmalu lislam, ndiyo ukamilifu wa Uislamu. Uislamu wa mtu unakamilika pindi atakapokuwa tayari kufuata maelekezo ya Allah na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Uislamu wa mtu utakamilika pindi atakapokuwa anafuata sheria za Allah na sheria za Mtume, kwa sababu sheria za Mtume zinamuelekeza mwanadamu kunako utekelezaji mzuri wa sheria za Allah tabaraka wa taala. Maelekezo ya Mtume yanamfanya mwanadamu autii Uislamu wake vizuri na amuabudu Mola wake vizuri. Na ndiyo maana katika siku yetu ya leo nitakukumbusha ndugu yangu Muislam katika yale ambayo Mtume aliyoyafunza, yale ambayo Mtume aliyoyaamuru. Atakapoamuru la aina yoyote, basi wewe kuwa tayari kutii na kufuata. Ndugu yangu Muislam, katika sura ya 33 aya 36 Allah tabaraka wa taala kwanza anatufahamisha tuelewe muongozo wa Mtume na tuelewe aliyokuja nayo. Wewe Muislamu uliotoa shahada, wewe mwanadamu unayetaka amani hapa duniani, usiwi na jambo lolote la kutaka kubadili au kufikiria, ti na ufuate sawa na ulivyoyapata maelekezo kutoka kwa Bwana Mtume. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah tabaraka wa taala anawatangazia wale Waislamu waliotoa shahada, anawatangazia Waislamu wanaume na Waislamu wanawake waliotoa shahada zao. Allah anasemaje? Wama kana limuminin wala mu'minatin, haiwi kwa muaminifu mwanaume aidha muaminifu mwanamke, yule aliyeamini kama ni mwanaume au aliyeamini kama ni mwanamke, kwake yeye haiwi. Idha qada Allahu wa rasulahu amran, anapohukumu Allah jambo, aidha mtume anapohukumu jambo, an yakuna lahumul khiyara, kisha yeye akawa na khiari, ili nitafanya, ili sintofanya, ili ni lizuri, ili ni libaya, ili nataka, ili sitaki. Kwa Muislamu aliyotoa shahada, hayo kwake hayawi. Aliyotoa shahada ya uhakika, aliyetoa shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anaposikia Allah amesema na anaposikia mtume amesema, anaposikia Allah kaamrisha na anaposikia mtume kaamrisha, yeye hawi na fikra ya kusema hili nitafanya ama hili nitaacha. Hapana, yeye amriwa jambo lake ni jambo limoja tu, sam'an wa taa, ni kusikia na kutii na kujaribu kufanya. Yamshinde amefanya, yawe mazito anafanya, yawe magumu anafanya, ashindwe hali ya kuwa kajitahidi kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mfano, ndugu yangu Muislamu, tukiwa leo tumeingia katika mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao una fadhila nyingi, mwezi ambao una mambo mengi, mwezi ambao ni mwezi wa kujipanga na kujiweka sawa katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huyu ndugu yangu Muislam ni mwezi ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alijitahidi sana kuweka ramani ya kugeuza ulimwengu, kuutoa sehemu iliyoko na kuuweka kunako sehemu nyingine. Aliutoaje? Aliutoa ulimwengu katika ulimwengu na akauleta ulimwengu kwa kuutazamisha akhera.
Kwa hivyo wale wanayefika ndani ya mwezi wa Shaaban mara nyingi wanageuziwa ramani ya ulimwengu, wanatoka kule walipokuwa wanatazama, wanaanza kufikiria, wanaanza kuangalia, wanaanza kusikia mambo ambayo yanayoambatana na akhera. Kwa hivyo mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao ramani ya ulimwengu inabadilika. Waislamu waliemuamini Allah wanabadilisha ramani, ramani yao inaanza kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kule mbele kuna ibada iliyokuwa kubwa, ibada ambayo inahitaji maandalizi, ibada ambayo inahitaji mazoezi, ibada ambayo inahitaji watu kujipanga vilivyo katika hali za aina yoyote kwa kupokea ibada hiyo. Ni ibada muhimu ambayo hupatikana limoja kwa mwaka. Nayo ni ibada gani? Ni ibada ya mwezi mtukufu Ramadhan. Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa 8, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9. Kwa hivyo Waislamu wanapoingia ndani ya mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao kila Muislamu anabadili ramani. Kwa wale ambao mfano mwaka jana walifunga hawakubahatika kumaliza, kwa hivyo hapa sasa wanashtuka, wanaanza kufanya haraka haraka kwa kujiandaa ili wasiingie katika Ramadhani nyingine hali ya kuwa wana deni la mwaka uliotangulia. Kwa hivyo mwezi huyu unakuwa ni mwezi wa kuwashtua wale wote ambao walikuwa na madeni ya Ramadhani ya mwaka jana, wafanye haraka sana, wajiandae sana kwa kufunga. Kama ni wanawake ambao walikuwaga na siku zao wakaghafilika na mwanga wa dunia katika kukamilisha, kama ni wagonjwa walioumwa ambao baadaye walipona wakaghafilika, kama ni wasafiri waliokuwa wamesafiri kisha baadaye waliporudi wakaghafilika na dunia, wanapoingia ndani ya huyu mwezi wa Shaabani unakuwa ni mwezi wa kuwashtua, ni mwezi wa kuwaonesha jameni, haraka sana tunataka kupokea mwezi mwingine mtukufu, fanyeni haraka sana, kila aliyokuwa na madeni aharakie kulipa madeni hayo. Ndugu yangu Muislamu, mwezi huyu Mtume sallallahu alaihi wasallama aliuweka kuwa ni mwezi wa Muislamu kujitahidi na kujiandaa vilivyo. Kisha mwezi huyu mtu katika maandalizi, Mtume akaweka ibada ambayo Aisha radhiallahu anha, mama yetu kipenzi, mama yetu ambaye ni mwalimu wetu, ambaye hakuna fundisho lolote ambalo aliyoliona isipokuwa alitufikishia bila khiana, akatuwekea wazi kwa kutuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anafika katika mwezi kama vile huyu, alikuwa anafunga, alikuwa anafanya ibada ya funga mpaka wanasahau kwamba anaweza akala kwa urefu wa funga, kwa wingi wa funga za suna alizokuwa anazifunga. Ndani ya funga ya sunna mna mambo mengi sana ambayo Muislamu analazimika kuyafanya kama maandalizi ya kujiweka karibu na Allah tabaraka wa taala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alijiandaa kwa sababu gani? Kwa sababu funga ni ibada itakayomrahisishia mtu sana kuweza kuchunguza viungo vyake, kwa sababu funga ya uhakika ni ile funga ambayo mtu atakapofunga afunge kiwiliwili chake chote kizima. Kwa hivyo Mtume alikuwa anafunga kwa kuweza kulazimisha kiwiliwili chake chote kizima kifunge, macho yafunge kwa kuinama chini, mdomo ufunge kwa kuziwia kuteta, kusengenya, kusema uongo na kusema yale yasiyofaa. Masikio yafunge kwa kuziwia kusikia uongo na kusikia yasiyofaa. Mkono wa mwanadamu ufunge kwa kuziwia kuchukua cha mtu na kuziwia kufanya kibaya na kumdhuru mtu na kutoa yaliyokuwa mazuri. Mkono utoe mazuri, maana yake mkono ujizoweze. Mwezi wa Shaabani ndio mwezi wa mtu kujizoweza namna ya kutoa sadaka, kujizoweza namna ya kuyaepuka yale ambayo ni ya haramu, kuyaendea kwa miguu, Kula haram, kuziwia tumbo, kusema mabaya, mdomo wake na ulimi. Maana yake ni kwamba funga ya mwezi wa Shaabani ni funga ambayo inayomfanya mwanadamu anaingia ndani ya mazoezi yeye wote bila kuacha kiungo cha aina yoyote. Kuamrisha roho mara kwa mara iwe kwa Allah tabaraka wa taala, itowe uamuzi ambao uliokuwa mzuri, ule uamuzi utakayeleta yaliyokuwa mema hapa duniani na baadaye, na pindi atakapotoka wa baadaye wabaki na fikra na yale yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu Muislam, mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao Muislam akiupuuzia basi aelewe kwamba yeye na Ramadhani kwake vitakuwa vigumu sana. Yeye na Ramadhani mambo yatakuwa mazito. Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa Muislamu kutafakari Ramadhani ataifungaje, atasogelea aje Ramadhani, anajiandaa kwenye utaratibu gani, kiibada, kiusomaji wa Qur'ani, kiutoaji wa sadaka, namna ya maneno mazuri, anajiandaa mwili wake atauweka imara vipi katika mwezi wa Ramadhani, atakabiliana na ibada za mwezi wa Ramadhani katika njia gani, anapanga katika mwezi wa Shaabani. Baada ya kupanga katika mwezi wa Shaabani, anaanza sasa mazoezi. Mwezi wa Ramadhani ndani yake mna sala ya tarawih, anaanza mazoezi ya swala za sunna taratibu ili afikie katika mwezi wa Ramadhani na kusimamisha tarawih hali ya kuwa amekuwa imara, amekuwa katika mstari uliokuwa mzuri bila tatizo la aina yoyote. Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kujiandaa kusoma Qur'ani kwa kujua kwamba mwezi wa Ramadhani patakuwa usomaji wa Qur'ani kwa wingi, kwa kuwa ndio mwezi Qur'ani imeshuka ndani yake kama katiba ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Kwa hivyo mwezi wa Shaabani unakuwa ni mwezi wa maandalizi katika kusoma Qur'ani na kuitafakari Qur'ani na kuichunguza Qur'ani na kuchukua azimio liliyokuwa likubwa na azimio la kufata maelekezo yote ya Qur'ani. Yote haya ndugu yangu Muislam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama aliyaandaa akayakusanya yote akayafunga katika kitu kimoja, kitu cha ibada ya funga. Kwa sababu ibada ya funga ndiyo ibada ambayo inamfanya mtu ajitambue na awe karibu na Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alizungumza maneno mazuri akasema, alaikum bisawm, enyi Waislam, jilazimisheni sana kuwa mnafunga funga za sunna, kwa sababu funga za sunna zitawakurubisheni kwa Allah. Funga za sunna zitawatoweni haraka sana kunako machafu na kunako mabaya na kunako maovu na kuwaelekeza kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, funga ya sunna ndiyo hii ya Shaaban. Tumeingia ndani ya mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alifunga sana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alijikurubisha sana kwa Allah. Vipi wewe mfuasi wa Mtume? Hebu isikilize Qur'ani inavyosema. Qur'ani inasemaje? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale yote aliyekuleteni mtume yachukueni. Allahu akbar. Mtume kaleta nini? Mtume kaleta muongozo. Mtume kaleta nini? Mtume kaleta sheria. Mtume kaleta nini? Mtume kaleta hukumu. Mtume kaleta nini? Mtume kaleta ibada. Kayalete yanatoka wapi? Yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anapoyakufikishia yachukueni, msiwi na khiari, msiwi ni wenye kuchagua, yachukueni. Wama nahakum anhu, na yale aliyokukatazeni, fantahu, yaacheni kabisa. Aliyokukatazeni hayafai, aliyoyaacha yeye hayafai, aliyoyafanya ndiyo yanayofaa. Wattaqullaha, na mcheni Allah tabaraka wa taala, na muokopeni Allah tabaraka wa taala.
Katika kutekeleza yale yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kutekeleza yale maamrisho yote aliyoamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kutekeleza yale matendo yote aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wattaqullaha, na mcheni Allah tabaraka wa taala katika kuyatekeleza. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah tabaraka wa taala ni mkali wa kuadhibu. Anawaadhibu wa nani? Wale ambao waliepuuza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anawaadhibu wa nani? Wale waliopuuza maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atawaadhibu wa nani? Wale ambao waliokebei mafunzo ya Mtume. Mfano, leo tumeingia katika ibada ya mafunzo na mafundisho na mazoezi, ibada ya sunna ya kufunga ambayo ukiifanya unapata thawabu nyingi zisizokuwa na mfano. Unapata thawabu ambazo hutegemei kwamba wewe ungeliweza kuzipata, na ibada hiyo ya sunna inakupeleka moja kwa moja peponi na kukutoa motoni. Kwa maelekezo ya Bwana Mtume anasema, man swama yauman fi sabilillah, yoyote yule ambaye atakayejitolea. Subhanallah, funga ya Shaabani ni funga ya kujitolea. Allahu akbar! Funga ya Shaabani ni funga ya kuonesha mapenzi yako wewe kwa Bwana Mtume. Funga ya Shaabani ni funga ya wewe kuonekana kwamba wewe ni mtiifu kwa Bwana Mtume. Funga ya Shaabani ni funga ya kuonesha kwamba wewe uko tayari kabisa kupigania mafunzo aliyokuja nayo Mtume, kwa sababu ni funga ambayo inadhihirisha imani, ni funga ambayo inadhihirisha utiifu, ni funga ambayo inadhihirisha ufuasi wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hulazimishwi na mtu, haukamati kwa nguvu, ni nafsi yako yao ya mapenzi ya kumpenda Mtume na kuupenda Uislamu. Unaamua kuacha chakula chako, unaamua kuacha kinywaji chako, unaamua matamanio yako na yaweka pembeni. Una mke wako ambaye mgestarehe naye mchana wa Ramadhani, lakini unaacha kwa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndugu yangu Muislam, hebu itazame funga hii. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anasema huyo mtu aliyejitolea akajitolea akafunga ingalao siku moja, abada Allahu wajhahu ani nnari 70 kharifan ayaman, Allah tabaraka wa taala atamtenganisha na moto wa Jahannam, atamuweka mbali na moto wa Jahannam muda wa mwanadamu kutembea miaka 70 siku moja. Ndugu yangu Muislamu, waonaje ukafunga siku 5? Waonaje ukafunga siku 10? Waonaje ukafunga siku 15? Waonaje ukafunga siku 20? Waonaje ukafunga ingalau hata siku 25? Umekula muda wa kutosha, umekunywa muda wa kutosha, mbona hujabadilika? Muda wa ibada umefika, eh? Wasari'u, harakieni Waislamu katika kuyatenda yaliyokuwa mema, harakieni kuokoa nafsi zenu. Huyu ndio muda wa kuokoa nafsi, huyu ndio muda wa kujikurubisha kwa Allah kwa matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Allahu akbar, Allahu akbar. Katika aya tuliyoitangulia mwanzo ambayo tulizungumzia kwamba Muislamu wa ukweli ni yule ambaye Allah anapohukumu na mtume anapohukumu, Allah anapopendekeza na mtume anapopendekeza, Allah anapoweka sheria na mtume akaifuatisha. Muislamu wa ukweli ni yule ambaye hawi na khiari. Na huyu mwezi wa Shaabani, Muislamu wa ukweli hawi na khiari, lazima afunge kwa kumwigia mtume. Na mtume ni nani? Mtume ni mwalimu wake, mtume ni kiigizo chake. Na wewe kuipata pepo, lazima utaipata pepo kupitia kunako shahada mbili. Shahada ya kumkubali Allah na kumkubali Mtume. Kumkubali Mtume ni wewe kutekeleza yale yote ambayo Mtume aliyokuwa anayafanya, yale yote aliyokuamrisha uyatekeleze bila kinyongo, bila roho mbaya, bila kunungunika, uyafanye, kwa sababu mtume wako hakuna jambo la kheri aliloliona isipokuwa kakufahamisha, na wala katika maisha yake hakuwahi kufanya jambo la shari, alifanya jambo la kheri. Kwa hivyo mtume kafunga, maana yake ni jambo la kheri, na wewe umepata fursa ya kuingia ndani ya Shaabani, na wewe umepata fursa ya kujaliwa mwaka huu kaufika, umepata fursa, uko mzima. Wengine wako hospitalini, wengine wana matatizo, wengine wako msakarati mauti, wengine hawajitambui. Sasa fursa hii ndugu yangu Muislamu, Mtume aliipata akaitumia vyema, akafunga. Kwa nini na wewe usifungi? Kinachokuzuia kufunga ni kipi? Ndugu yangu Muislamu, funga. Ikumbuke yauma yatadhakkaru linsan wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Kumbuka siku ambayo atakumbuka mwanadamu, lakini kukumbuka kwake hakutomsaidia kitu chochote. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, ipo siku utahitaji upate thawabu za kufunga Shaabani, lakini kukumbuka kwako hakutokusaidia. Leo Shaabani ukiitumikisha vizuri, leo Shaabani ukijiandaa vizuri, leo Shaabani ukikaa imara, elewa ipo siku wamoja watakuwa wanakumbuka, wamoja watakuwa wanajiuma kidole, wamoja watakuwa wanahangaika. Wewe utakuwa imara ukitazama mzigo wa thawabu uliozipata kwa kufunga Shaabani, mzigo wa thawabu uliozipata kwa wewe kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Shaabani, mzigo wa thawabu uliopata kwa wewe kufanya istighfar na kufanya toba na kujielekeza kwa Allah katika mwezi wa Shaabani. Usiwi kama yule atakayepiga kelele yakulu ya laitani, yule aliyepuuza mwezi wa Shaabani amefika, ana afya, amefika, hayuko safarini, amefika, haumwi, mzima, akapuuza tu, akajiendea kwenye mabaraza, akala anavyotaka, mpaka hata watu wengine wanakula, hawaheshimishi ndugu zao Waislamu. Ni kweli ndugu yangu Muislamu, Shaabani ni sunna, Ukitaka ufunge, ukitaka uwache, lakini ni fundisho katika mafundisho ya mtume wetu Muhammadi, ni agizo katika maagizo ya mtume wetu Muhammadi, ni matendo katika matendo aliyoyatenda mtume. Sasa baadhi ya ndugu zako Waislamu wameitikia ibada hiyo, wamefunga, wewe unajiona kama jabbar, badala ya kuwaunga mkono, badala ya kuwaheshimisha, badala ya kuwapatia nguvu, unawakebehi, unakwenda barabarani, unakwenda kwa mama nitilie, unakwenda kwenye vijiwe vya kahawa, muda wa kufunga we unakokota, unakula. Hauoni kwamba unawaibisha ndugu zako Waislamu wenye kufunga? Waeleweke aje? Ionekane kwamba wewe ndio mtekelezaji mzuri kuliko wale. Ndugu yangu Muislamu, mwezi huu wa Shaabani watu wanapokuwa wanafunga wanafata maelekezo ya Bwana Mtume, wanamuigia Mtume. Kama wewe hukujaliwa, jaribu basi kuheshimisha fundisho, kwa sababu fundisho hili liko ndani ya vitabu. Hata makafiri leo wanasoma vitabu vya Kiislamu, wakifika kwenye fundisho la mwezi wa Shaabani wanapata kwamba Mtume amefunga na wafuasi wa Mtume wanafunga. Sasa wanaona viroja kuona wewe Muislamu uliotoa shahada, we unakula mchana bila aibu, bila kinyongo wala nani. Wewe watakuelewa aje hawa wasiokuwa Waislamu? Na bila shaka, mfano mko wafanyakazi wawili, mnakwenda mnatumika kwenye kampuni moja, mwenzio kaitikia wito wa kufunga Shaabani, alafu wewe wanakuona mchana wa Shaabani unavuta sigara, unakula, unakunywa. Sasa nyinyi wawili wasiokuwa Waislamu wawaelewe aje? Bila shaka wewe utajua kwamba unamwaibisha huyu, na lile andiko utaona kwamba hukulipa thamani, lakini baadaye Itagundulika na itaonekana kwamba wewe utiifu wako ni mdogo, utiifu wako wewe hufai. Mtume hawezi akasema wewe ukawa na khiari, Wama kana limuminin wala mu'mina, haiwi kabisa kwa Muislamu wa ukweli. Inaonekana kwamba wewe Uislamu wako una walakini. Naam, Waislamu siokopi kusema wazi, na waambieni, ukimuona Muislamu yoyote katika mwezi wa Shaabani hana hofu, hafikirii, anakwenda hadharani, anakula hadharani bila oga, bila nini, huyu ana matatizo katika itikadi yake, huyu ana matatizo katika imani yake, huyu ana matatizo katika utiifu wake katika shahada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ndugu yangu Waislamu, maana ya shahada, awalan ta'atuhu fima amara. Maana shahadatu anna Muhammadan rasulullah, maana ya kushuhudia kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah ni mambo manne yakamilike. Taatuhu fima amara, ni kumtii mtume katika yale yote aliyoamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbara, na kumswadikisha mtume katika yale aliyoyazungumza. Allahu akbar. Sasa wewe ndugu yangu Muislam, ili fundisho la mwezi wa Shaabani, wewe kula mchana hadharani, wewe kula mchana ulimwengu mzima unakuona una afya, uko sawa kabisa, huumwi, huna tatizo, umejaliwa kuingia ndani ya Shaaban. Wengi wametamani hawakufika ndani ya Shaaban, wengi wametamani wako ndani ya kaburi, wengi umewazika wewe mwenyewe, alafu baadaye unakula kwa jeuri, japokuwa ni sunna. Wewe haujioni kama ukijifikiria vizuri kwamba unakaukaidi ka upinzani katika mafundisho ya Bwana Mtume? Wewe haujioni kwamba wewe unaka kitu ka uzembe katika mafundisho ya Mtume? Kwa hivyo wewe unamfuata nani? Mtume wako ni nani? Mwalimu wako ni nani? Mwalimu wako huwa mbele, wewe unakuwa nyuma. Mwalimu wako amefanya, kwa nini haufanyi kama alivyofanya mwalimu wako? Si unaona kwamba wewe ni mpinzani wa mwalimu wako? Alafu isitoshi, tunapewa taarifa alifunga sana, akatoa sadaka sana, na akatuamrisha tufanye mema sana. Wewe unayaacha haya yote. Wewe unaona kwamba unaka upinzani kwa mwalimu wako. Sasa ukishakuwa mpinzani kwa mwalimu wako, unategemea kwamba wewe utafaulu? Unategemea siku ya kiyama utapata? Subhanallah, muokope Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, wewe uliyejaaliwa kufika ndani ya mwezi wa Shaabani, umekula sana, umekunywa sana, japo utakula, elewa kwamba unanenepesha kiwiliwili, kesho kitaingia ndani ya udongo. Wewe jitahidi, rudi katika maelekezo. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu Muislam, kumfuata Bwana Mtume, wa tasdiquhu fima akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kujitenga mbali kabisa na yale yote aliyoyakataza na akayakemea. Wa alla yu'bada Allaha illa bima shar'a, asiabudiwi Allah isipokuwa kwa sheria aliyoiweka. Ndugu yangu Muislamu, wewe kama Muislamu unataka kufanya ibada, jaribu kufata maelekezo na ushauri na utaratibu kupitia kunako mafunzo ya mtume wako Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na aya yetu, waman yaasi llaha wa rasulahu, na yule yoyote atakayemuasi Allah na mtume wake katika yale ambayo walioyahukumu, wakayawekea sheria, wakayawekea mwanga, wakamuasi Mwenyezi Mungu na mtume, faqad dhalla dhalalan mubina, bila shaka watu hawa watakuwa wamepotea upotevu uliokuwa mkubwa. Ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipokuwa, kama wewe mwanaume, kama wewe mwanamke, jaribu kuwa mtiifu kwa amri za Allah na mtume wake.
Jaribu kuwa msikilizaji mzuri katika maneno ya Allah na ya mtume wake. Jaribu kutekeleza vilivyo yale yote uliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu na mtume. Kinyume cha hapo, ukienda kinyume na hayo, elewa utakuwa umepotea mpoteo uliokuwa mkubwa. Ndugu yangu Muislamu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, bila shaka mnao mfano mwema kwa Mtume Muhammad. Mna mfano mwema kwa Mtume Muhammad. Imefikia kipindi cha huyu mwezi wa Shaabani na sisi tumfuate Mtume. Kumfuata Mtume ni sisi kuyafanya aliyoyafanya. Naam. Mtume kafanya nini katika mwezi wa Shaabani? Kafunga. Sasa na wewe kuwa mfano wa kumfuata Mtume, kuwa mfano wa kuyafanya yale aliyoyafanya. Kwa hivyo rahimallahu abdan, amerehemewa na Allah Muislamu yoyote ambaye aliyesikia mafunzo na akayafuata, akayasikia mabaya akayaacha, akasikia mema akaelekezana nayo. Leo tuko tarehe 2 za mwezi wa Shaaban, muda tungaliki nao. Kama umeghafilika tarehe 1, kama umeghafilika tarehe 2, basi anza kesho tarehe 3. Funga sawa na uwezo wako. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah sawa na uwezo wenu, mcheni Allah sawa na uwezo wenu. Jiandae, jiweke imara, azimia ndani ya nafsi yako kumfuata Mtume, azimia ndani ya nafsi yako kuwa mtiifu kwa Bwana Mtume, azimia ndani ya nafsi yako kuwa mwanafunzi aliyekuwa bora kwa Bwana Mtume, azimia ndani ya nafsi yako kuyapokea yale yote aliyokuja nayo Mtume, azimia ndani ya nafsi yako kutokuwa mpinzani wa mafundisho ya Bwana Mtume. Azimia ndani ya nafsi yako, weka ndani ya nafsi yako, kama we unataka Allah kupende, basi yafuate yale aliyokuja nayo Mtume, aliyokuja nayo katika mwezi wa Shaaban. Mojawapo ni hii funga ambayo hivi sasa iko machoni mwetu, kwa wale wenye nguvu, kwa wale wenye wasaa, kwa wale wenye wakati. Jitahidini ndugu yangu Muislamu, mwanaume kwa mwanamke, kijana na binti, sote kwa pamoja tushirikiane katika mwezi huu kuhuisha sunna hii ya Bwana Mtume. Sote Waislamu tufunge kwa kujiandaa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tufunge kwa maandalizi, tufunge kwa kujiweka sawa, tufunge kwa kufata maelekezo na ushauri wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufunge Waislamu kwa kutii wito na kutii maelekezo ya mwalimu wetu mama yetu Aisha radhiallahu anha, ambaye katuwekea wazi kwamba katika maisha aliyoishi na Bwana Mtume hakuwahi kumuona Mtume anafunga siku nyingi za sunna zaidi ya mwezi wa Shaaban. Na wewe jitahidi ndugu yangu Muislamu. Alafu huyu Mtume aliyefunga siku nyingi ungelimuelewa, ungelimfahamu na ukaelewa kwamba wewe ndio ungefunga zaidi, lakini huwezi ukamruka Mtume ukawa mbele yake. Muhammad kasamehewa makosa yaliyotangulia na atakayekuja, lakini kafunga. Vipi mimi na wewe tuna makosa ya mwaka mzima, makubwa na madogo, mazito na mepesi, ya kujulikana na yasiyojulikana? Huoni kwamba sisi ndiyo tungelifunga sana na kulia sana na kujipendekeza sana kwa Allah? Tuone kwamba Ramadhani itatukuta hali ya kuwa ingalao tumepunguziwa hata sehemu katika makosa yetu. Mwaka mzima tumekuwa mbali sana na Allah. Huoni kwamba huyu ndio ulikuwa wakati mzuri wa sisi kujikurubisha kwa Allah? Ingalao ka usiku ka Shaabani unaamka hata rakaa mbili unapiga, unasoma Qur'ani, unafanya dhikri, unafanya tahalili, unafanya tasbihi, ili Allah ingalau akutazame kwa jicho la huruma. Huoni kwamba ndio ilikuwa nafasi yake? Ufike katika mwezi wa Ramadhani umekuwa ingalao mweupe. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, mwezi huu una mambo mengi sana na una makubwa sana. Endelea kufuata RAIS TV Nurul Islam.
Upate mafunzo ya dini yako tukufu ya Uislamu, na kila siku uwe pamoja na sisi. Tutaanza kutoa kazi moja moja alizokuwa anazifanya Mtume na wanadini katika yale waliokuwa wanatuelekeza ya kufanya katika huyu mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aliuweka wazi kuwa ndio mwezi ambao matendo ya mwaka yanapelekwa, na yeye alikuwa anapendelea yapelekwe hali ya kuwa yuko ndani ya ibada. Na mimi ndugu yangu Muislam napendelea mimi na wewe tumche Allah, tujitahidi kutenda matendo yaliyokuwa mema, matendo yaliyokuwa mazuri, ili matendo yetu yatakapokusanywa yafungwe na yakusanywe kwa kumalizia kwa matendo yaliyokuwa mazuri. Endelea kufuata RAIS TV Nurul Islam kwa kila siku na kufuata vipindi vyetu kwa kila siku na kuendelea kutoa ushauri na maelekezo, na Mwenyezi Mungu atulipe sote kwa ya kheri, yale maovu atukinge nayo na yale mazuri ajitahidi Allah tabaraka wa taala atupe jitihada, atupe nguvu, atupe nashati, atupe uwezo wa kuwa tunayafanya bila tatizo la aina yoyote. Mwenyezi Mungu atufishe tuko Waislamu. Mwenyezi Mungu atupe maisha ya Uislamu, na atakapotufufua atukusanye na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
RAIS TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.